Yeah, it's toxic.
Tornado vibe.
Ukiona hizi dalili, good night saa 2 mpaka faili ya kalkuleta kaipiga namba za siri, akupigii simu mpaka we ndo mpigie, hana stori na wewe zaidi ya kusema niambie. Heleweki, yupo online ana WhatsApp GB, majibu yake mafupi sana K au P, tena kwenye kuhusu swala la kuachana haofii, neno na kupenda na katika miezi hausikii, zarau karaa kebei, wendo wa kuomba msamaha, ye kashajivika umungu akosei, posti zake za kioo inabidi uelewe, yani akikuweka status utajiona mwenyewe. Ukimtendea mema ya honi anaona ya mus, kutwa na kutoa kasolo na kono na mapungufu. Mazungumzo ya kuijenga amani analeta vita, nachukia ukimwambia siku hizi umebadilika, zingatia na dharau. Mara nyingi hata umwambie vile vitu vyako muhimu, muda mfupi ashasahau. Anakuwa mwanasheria, haombi radhi anapofeli, na ukazania uongo ulio wazi kugeuka ukweli. Mwanzo mlifanya wote pamoja kile na hiki, sasa hivi anayafanya siri, mambo yake ya kushirikishi vitu vingi, ukiomba mfanye anapiga chenga na utanguliza sana usemi wa Mungu akipenda hapendi humoja, haswa kumuuliza swali unanipenda au unipendi, kitachofuata ni ugomvi. Sometime anakuaga nimechoka na pumzike, la chajabu namba yake ukipiga inatumika tena. Every time una miss ya kwake ubize hauishi, hata kupendwa hauisi, la unafosi kwa ubishi, kisa unampenda kichizi, anakunyima usingizi. Amini ulipo sio salama ukiwa na dalili hizi.